Panapokutana watu kwa maombi, mnapeleka ushetani wenu huko na mnataka tuwaheshimu. Yet the same president huwa anaenda kanisani, anafanya maombi. Don't you have shame, Maina Njenga? Don't you have shame? That was a place of prayer. But for some reason, the entitlement in you could not allow that woman to finish her prayers. And you want us to respect you.
What Maina Njenga has done today in Mount Kenya, let me tell you something. And this is, take this from me. Hii sasa ni vita ya entities, spiritual entities. I am telling you. Hapa sasa. Sasa imevuka border. Two entities cannot survive in Mount Kenya. One entity has to leave. The true entity, the true spiritual entity itajulikana ni gani Mount Kenya. Hapa na mtaniambia, hapa kuna vifo. Na si za binadamu, si mtu kuuliwa na mtu. Here there are going to be deaths. Hapa. This is a battle of gods. Mungu atajulikana Mount Kenya. We, Mungu atajulikana Mount Kenya. Mount Kenya.
Hapo haikukuwa mahali hata pa kuingia mtu alete sarakasi. Watu wa sasa hata waogopi Mungu. Watu wamevaa magunia ni kulilia, wanalilia Mungu. Wengine wanakuja kuharibu. Muogopi hata Mungu? Amuogopi Mungu nyinyi kweli kabisa. Na sio tu ni watoto wamefanya hivyo, ni wazee wazima, wazee, mababa za watu. Na hiyo ni kwa mkutano ya maombi. Muogopi hata Mungu? Muogopi Mungu kweli? Pale pengine sio lazima muingishe mambo na vituko na nini. Mnastahili muogope. Hiyo machozi yote imemwagwa na watu kweli. Hata muogopi? Amuogopi Mungu kweli? Ndio tunahangaika hii Kenya. Tunahangaika kwa sababu sio watoto wanafanya vituko, ni watu wazima. Watu wazima, wazee wazima ndio wanafanya vituko. Hapa kuku kwa wamama, nimeona wenye wanarukaruka, ni wazee wazima, mababa zetu wenye tunaweza waita mababa.
After project inaitwa Kithure Kindiki kuanguka kwa Mount Kenya, President Ruto na watu wake ambao huwa wanamuadvise wamemwambia sasa atafute project ingine inaitwa Maina Njenga. So ana prefer Maina Njenga because Maina Njenga can organize one or two, three people in Mount Kenya na wamsikize. But the policy and the rule of the mountain is very simple. Ana identify, anatuletea na yeye tunamkataa. So usidhanie that there is something big will happen. Nasikia mpaka ako na ofisi saa hizi amepewa na serikali, Ametengewa ofisi yake pahali fulani, pahali sasa atakuwa ana operate from. You know, it's all about undermining. Now they are ready to undermine the deputy president, the current one, so that this man can take charge. Atakuwa anadanganywa venye ako empowered, venye atapewa hii position kwa sababu mwenye ako ameshindwa ku influence ama ku serve the purpose. This show you how deep the president can go ama this government can go to make sure that they satisfy their ego, political ego, ama they divide Mount Kenya or they take control, they take back Mount Kenya. Let me tell you, huku ni kama watu waliamua, wakaamua na roho, wakaamua na mwili kuwa kwa UDA hawatawahi rudi. Wamesema na wakasema waziwazi kuwa walitoka huko na kusupport William Ruto is the last thing they can do. So no matter how they empower Maina Njenga or who they empower, wao wajue it is very simple. They are not going back.
People who stand and can be able to correct an error. We cannot sit as Kenyans and lie to ourselves and say the country is doing well. It is not doing well. We have too much wickedness.
Zingine mimi ni bishop, saa zingine mimi ni senator, saa zingine mimi ni mambo yote. Kwa hivyo kabisa, unanielewa?
Sisi ndio tulikuwa tunapangia Raila maandamano. Maandamano. Kama tungesema Nairobi inafungwa yote, tulikuwa tunafunga na masaa.
Nyinyi kama nani?
Sisi kama vijana wa Kenya.
Wewe si kijana. Kijana gani bwana?
Sasa unajua ujana uko katika akili Na damu.
na damu.
Hata mimi ni kijana.
Hata wewe usiseme ati wewe ni mzee, wewe ni kijana.
Ako 60.
Unatangaza na kuna wazee wa rika yako wanashindwa hata na kazi.
Hiyo design.
So nataka kusema hivi.
Mlikuwa mnapangia Raila.
Zamani tulikuwa na vijana wa Mount Kenya. Nilikuwa nakusanya vijana wa Mount Kenya, Gikuyu, Embu and Meru. Sasa hizi ukiangalia hatuko sasa kwa vijana wa Kikuyu, tuko kwa vijana wa Kenya ambao Wajaluo, Waturkana, Wasamburu, Wamasai. Hata ukiangalia hapa tuko na Samburu, tuko na vijana wa kutoka tabaka mbalimbali. Sasa hizi tunataka utaifa. Na watu wengine sasa wanatuambia tufikirie maneno wa mlima, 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 mlima. Mlima haiwezi faulu bila sehemu zingine zote. We need everybody in the Republic of Kenya, including mlima yenyewe. Kwa hivyo sasa ukituambia ati twende hapa mlima, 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 every time mlima, mlima haitasaidia. President Daniel Arap Moi ule ambaye alifariki aliishi 24 years without Mount Kenya. So it is possible even to move on without Mount Kenya region. Na kura zitapatikana.
What are you trying to say? Ati
I'm trying to say that we are not supposed to isolate ourselves with the rest of Kenyans. We are supposed to work in
Na nĩ tũgagũtĩa o ũrĩa tũragũtĩa ihinda rĩrĩ na twahoya ũguo.
Ndĩrenda kũigua kuma kwa mũnabii wa Ngai no tondũ nĩ atũmĩtwo nĩ Jehova na atũmirwo nĩgetha ithuothe tũrĩanĩre, ithuothe tũnyuanĩre, tondũ ithuothe tũrĩ a mami ũmwe, ithuothe tũrĩ a baba ũmwe, na mboco ĩmwe no tũkenyũrana.
My people, Maina Njenga huko Nyeri and Mama Dorcas, bibi ya Gachagua, the impeached vice president of Kenya. Let me tell you, when it comes to a prayer meeting disruption, that's about a spiritual fight, not even a physical fight yenye.